Leo tumekuja hapa Rumakali, ni moja ya miradi mikubwa ya uzalishaji wa umeme kwa nguvu ya maji ambayo tunataka kuzalisha. Ni mradi ambao kwa miaka mingi umekuwa ndoto na safari hii sasa tunaanza. Tumetenga fedha shilingi bilioni 8 kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kazi za awali, ikiwemo kutayarisha nyaraka za zabuni, ikiwemo kujenga miundombinu wezeshi ya kuanza nayo. Tumefika hatua nzuri. Siku ya kesho kutwa wathamini wanakuja hapa katika eneo hili na kuzungumza na wananchi ambao maeneo yetu tutayachukua, na kuthamini gharama za mali, nyumba, ardhi katika eneo hili la kilomita za mraba 13.2 ambayo tutachukua kwenye mradi huu.
Lakini sisi kama kanisa tutatoa eneo hili kwa ajili ya mradi huu ambao utafanya kazi kubwa zaidi kuliko hata tulivyofanya sisi kama kanisa. Maanake tumekuwa tukihudumia tarafa mbili, lakini kwa mradi huu ambao utachukua sasa sehemu kubwa ya nchi, tunaona kwamba itakuwa ni maendeleo makubwa sana kwa taifa letu.
Sasa hivi maendeleo yatakavyokuwa yameongezeka huku, umeme umekuja, kila mmoja atarudi nyumbani.
Kana.
Sisi huku ukiangalia tu ni wazalishaji wazuri sana wa mbao. Tuna uhakika wa viwanda vipya vitakuwepo hapa. Hapa patabadilika.
Tunaishukuru serikali, tunashukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwa kufika hapa. Kitendo cha kufika tu kimeondolea mashaka na kimeondolea wasiwasi wananchi na kuamini kwamba sasa mradi unaanza kwenda kutekelezwa. Matumaini yetu ni makubwa na ninaamini kabisa na niwahamasisha na Makete kwamba sasa mradi unaanza kwenda kutekelezwa, ni muda mwafaka wa kuja kuwekeza nyumbani ili wapate fursa ya kiuchumi kupitia mradi huu.